Naam, watazamaji, huku William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo kule Luo Nyanza, kuna mambo ya aibu na changamoto ambazo anaendelea kukumbana nazo kutoka kwa hawa supporters wa Raila Amolo Odinga. Ile siku ambayo William Samoei Ruto alifika kule Kisumu ambako walikutana na Raila Amolo Odinga, kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakimkumba. Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, nataka muweze kuangalia hii video hapa, lakini kwanza nakuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hiyo ndio ndege ya Rais William Samoei Ruto. Hiyo ndio ndege ambayo William Samoei Ruto alifika nayo kule Kisumu. Na unaona hawa ni supporters wa Raila Amolo Odinga, wanafanya mzaha, wanapiga picha, wanapiga makelele na hata wanampatia yule rubani kipindi kigumu kuilinda ile ndege, kwa sababu yule rubani hakuwa anajua hawa supporters wa Raila Amolo Odinga walikuwa na nia gani, kwa sababu walikuwa wanapiga makelele, wengine wanasema ya kwamba ndege kama hii ndio ilimuua Ogolla. Kwa hivyo ikakuwa ni hali ya wasiwasi kwa yule rubani ambaye alikuwa amembeba William Samoei Ruto. Yaani hapa mambo yalikuwa ni kinyume kabisa na matarajio ya William Samoei Ruto. Na kwa mara ya kwanza, watazamaji wangu, ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza chini ya William Samoei Ruto, sherehe ya Madaraka Day itakuwa inafanyika kule Homa Bay County siku ya kesho. Na tayari William Samoei Ruto sasa hivi amewasili kule Homa Bay County, Luo Nyanza, katika jitihada zake za kuendelea kujiandaa kuhudhuria sherehe ya Madaraka Day ambayo itakuwa inafanyika kwenye uwanja wa Raila Amolo Odinga Stadium kule Homa Bay County. Kabla ziendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe vile ambavyo William Samoei Ruto amewasili jioni ya leo na vile ambavyo amepokelewa na wananchi, huku wakitarajiwa kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Raila Amolo Odinga Stadium hapo kesho kule Homa Bay County. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawaonyesha vile William Samoei Ruto amepokelewa jioni ya leo, ningependa kukuomba tena mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu ama kujiunga nami kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
First lady. Mr. Wanga. First gentleman. How are you? Very good. Mwakabi, habari? How are you? Very good. Daktari, how are you? Very good. Hello, how are you? Kwa salama? Habari? Very good, very good.
Yeah, niko salama. Everything is well like you left it.
Okay.
Yeah.
Habari zenu?
Just quickly and then.
Okay. Hey, naona mko area na mimi niko area. Sasa si mnajua mambo ni kesho. Mimi nataka niseme asante sana kwa sababu mmenikaribisha hapa. Nilikuwa hapa Alhamisi, nilikuwa hapa Ijumaa, kesho mimi niko area. Hata Monday mkinipanga vizuri nitakuwa area. Niliwaambia wale majamaa wa ukabila na chuki na mambo ya kisirani ya kwamba hatutawapatia nafasi kwa Kenya hii. Baba na mimi tumekubaliana tunaunganisha Kenya iwe moja, na tutamaliza siasa ya ukabila na siasa ya chuki.
Na siasa ya mambo ya kisirani, tuunganishe Kenya iwe moja. Nyinyi watu wa Homa Bay mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi, tupange maendeleo, tupange blue economy, tunyoroshe maneno, vijana wapate kazi. Mnasema tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee, si ndio? Wale wanataka kutuambia tufanye siasa mfululizo, mimi na baba tumewaambia kwamba kazi bila break, si ndio? Ama mnasemaje? Tuendelee na kazi, tusiendelee na kazi? Tuendelee na kazi, tusiendelee na kazi? Kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break. Mnasema tuendelee na kazi? Nilikuja hapa Homa Bay na tukakubaliana na nyinyi ya kwamba kuna kazi lazima ifanyike Homa Bay. Kwanza tulikubaliana hii Homa Bay itawacha kuwa kama town kidogo, ikue kama city. Nyinyi si mnaona sura ya Homa Bay imeanza kubadilika? Si imeanza kukaa kama city? Si hapa tuko na paa sasa inaendelea, imekamilika? Si fish market imekamilika? Si affordable housing phase 1 imekamilika? Si barabara ndio hii mnaona vile inanyoroshwa? Si stadium ndio hii imekamilika? Sasa nyinyi mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
Ruto! Ama kikidhira bwana.
Sijaiona.
Lunch!
Bana kuja usalimia wanadamu. Hey,
Lunch!
We kuja utusalimia we.
Lunch! Lunch!
Kuja. Ah, kuja.
Naam, watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, ingawaje kwa ground mambo sio mazuri, kwa sababu wakati William Samoei Ruto aliingia pale ground na kuzungumza na wananchi, kuna wengine ambao wanamheko, wanampigia makelele, wengine wanasema Ruto must go, wengine wanamwambia yeye ni one term. So inakuwa ni vigumu kwa huyu William Samoei Ruto kuendelea kukubalika lile eneo la Luo Nyanza, eneo la Raila Amolo Odinga, ngome za chama cha ODM. Lakini siku ya kesho, watazamaji wangu, ndio tutajua mbivu na mbichi kwenye hii sherehe ya Madaraka Day ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Nitakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mapokezi ya William Samoei Ruto. Kama vile ambavyo umeona kutoka kwa ile ndege, mapokezi ambayo yamepokelewa siku ya leo, huku akitarajiwa kufika uwanjani wa Raila Amolo Odinga Stadium siku ya kesho kuhudhuria sherehe ya Madaraka Day. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.